Shule kama ilivyo imeajiri watu si chini ya 25. Ni mchango mzuri kwa taifa kwa sababu hawa watu 25 ni watu wenye familia zao ambazo zinategemea hiyo ajira. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kwamba ni mradi ambao unachangia kwenye jamii kwa kiwango kikubwa. Lakini si hivyo tu, hata kwa majirani tuko nao vizuri, wale majirani wetu wa Mikongeni tuko nao vizuri, wanajivunia kwamba wana taasisi inayoitwa Sullivan Provost.
Shule hii imekuwa ikitoa mchango mkubwa sana kwa jamii inayozunguka eneo hili. Imekuwa ikisaidia baadhi ya familia ambazo hazijiwezi kujikimu kimaisha. Shule hii imetoa fursa ya ajira kwa wakazi wa hapa. Kwa mfano kuna madereva, kuna magari, pia wapishi kwa ajili ya na shule ni ya bweni, kwa hiyo lazima kuwepo na wapishi pale kwa ajili ya kuwapikia wale wanafunzi. Vile vile imetoa ajira za upande wa vijana wa ulinzi. Wapo pale kuna walinzi kwa sababu ya kulinda zile mali za shule pale. Pia ni mchango mkubwa ambao imeutoa. Bali ya hapo kuna walimu. Walimu wanaofanya kazi pale pia ni ajira tosha ambayo imesaidia serikali kupunguza uhaba au tatizo la ajira kwa vijana. Bila kusahau huu mzunguko wa watu na kuongezeka kwa ajira kumechangia mzunguko wa kiuchumi kukua, kwa sababu walimu wanaoishi hapa, wanafunzi wanaoishi hapa na wale wote waajiriwa pale wamechangia mzunguko wa kiuchumi kuzunguka, kwa sababu mahitaji mbalimbali wanahitaji hapa, wakitaka vyakula, mambo yote wanahitaji kwenye eneo linalozunguka shule ambao ni mtaa wa Mikongeni. Kwa hiyo hii pia ni mchango mkubwa, kwa sababu tunapokuwa na taasisi kama hizi mbili tatu, mzunguko wa kiuchumi unakuwa siku hadi siku, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi, kwa sababu wanaishi hapa na ajira pia imepatikana hapa. Kwa hiyo pesa wanazozipata wanazitumia hapa. Kwa hiyo pia wenyeji wa hapa wanafanya biashara, miongoni mwao ni wateja walioajiriwa pale. Pia ni kutoa elimu ya malezi kwa wanamichezo, vijana na watoto. Pia kutoa elimu kuhusu athari za madawa ya kulevya, pia kupiga vita vitendo vya ulawiti na ubakaji na uporaji kwa watoto na watu wengine. Pia lengo la shule hii inatoa elimu kuhusiana na matumizi ya vyombo vya moto. Elimu hii itahusiana na dereva bodaboda na wale wote wanaotumia vyombo vya moto, kama na madereva wa magari ya abiria na wale ambao watembea kwa miguu. Shule hii pia imetusaidia sana katika kutoa elimu mbalimbali zinazohusu kuhamasisha watu kufanya kazi, wasikae bure, kwa masuala mazima ya kuletea maendeleo.
Kwa hiyo pale michezo mingi watoto wanacheza pia na vijana wa kijijini, mashindano ya mashule ya jirani na nini, tuko active sana kwenye UMISETA. Kwa hiyo ni shule ambayo inajitahidi kujichanganya katika jamii, hatujajitenga.
Lengo kubwa la michezo na department ya sports hapa Sullivan ni nini? Kwanza ni kuwafanya vijana kuwa active muda wote, lakini pia kuwajengea baadhi ya misingi ambayo kwa wale ambao wana vipaji hata watakapokuja kumaliza shule waweze kuendeleza vipaji vyao. Of course hatuwezi tukafundisha full package katika swala zima la michezo, kwa sababu ukiangalia uti wa mgongo shuleni ni academic. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa baadhi ya vionjo au baadhi ya principle ambazo zitaweza kuwasaidia wao watakapokuja kumaliza shule, wanapokuja kuendeleza vipaji vyao.